Bismillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Ayuha al-ahbab al-kiram, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Jambo la kwanza nawahusieni pamoja na kujihusia juu ya suala zima la kumcha Allah. So tukihusiana takwa, inahitajika ukumbuke kwanza, cha msingi ni kujilinda na kuto kumweka Allah subhanahu wa ta'ala mbali, ni kujilinda kuto kuingia karibu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya takwa. Taqwa Allah. Allah anasema kwenye Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa vyote, ndo mwenye hii vyote vilivyomo ndani ya mbingu na vilivyomo ndani ya ardhi. Alafu anasema mbele, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tulishawahusieni waliopita kabla yenu na nyie hapo, anittaqullah, juu ya suala zima la kumcha Allah. Alafu kisha akarudia tena, wa in takfuru, na ikiwa mtakufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, basi hata ondoa shaka, sio kwamba Allah atapungukiwa, hapana. Allah ndo mwenye hii vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Ameanza na neno hilo hilo kwa msisitizo na kisha anamaliza pia neno hilo hilo akituonesha kwamba sio mhitaji wa chochote, bali ni juu yako. So anittaqullah, juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tunaweza kuanza darsa yetu. Yeah, alhamdulillah. Wa alaikum salam. Nimevaa jezi ni ya Gaza hii, nazipenda sana. Unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu ni kama jengo moja, kama mwili mmoja. Ukucha ukiumia hadi mguu hauna raha. So ni Waislamu wenzetu, that's why tunakuwa pamoja nao. Okay. Hiyo ni kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Bismillah. Let's start. Tumalizie leo katika zile mfumo wa picha and then tutaangalia maelezo ndani ya kitabu. Kuwa makini inshallah. Kama ulinielewa jana na leo inshallah nahitaji tumalizie pamoja isije nikakuacha. Alhamdulillah. Jana tulisoma mstari wa kwanza ndani ya alama zilizomo katika mashafu ya Turki na Urdu. Tukasema kuna muda unakuta alama ya qaf au alama ya za, maana yake ni sawa na umekuta alama swil, na muda mwingine zinakuwa zote pamoja. Afwan, muda mwingine kwenye neno unaweza ukakuta kabisa alama ya swil iko hapo, swad lam na kakaf kako hapo, zimeunganikana pamoja. Okay, so haina maana mbaya, sababu kinamaanisha nini? Inamaanisha kitu kimoja. Sitaki usahau hilo. Swil na hiyo qaf za inamaanisha kitu kimoja. Okay. Yeah. Alhamdulillah, kuna mtu alinitumia mfano akaniambia, mwalimu, naziona zingine zipo nyingi zaidi hata ambazo hatujawahi kuzisoma. So natamani sana hizo ndo na mimi nionyeshwe tujifunze. Yeah. Na mimi pia nijifunze zingine, huenda kuna ambazo sizifahamu zaidi ya hizi ambazo nimezielezea hapa. Kwa nitakutafutia alafu tuzieleze ikiwa sizifahamu. Okay. Twende leo, tuendelee. Ingine inaitwa rukuu. Twende pamoja. Ain. Hii mashafu ya Urdu actually naipenda sana kwa namna walivyolainisha. Yani sio kwamba napenda kuisoma, lakini yani maelezo yake nikiyasoma naona raha sana. Yani hawa majamaa, that's why wa Indonesia wanahifadhi sana Qur'an, wa India wanahifadhi sana Qur'an. Yani wamejirahisishia sana sana hizi alama kwenye mashafu zao.
Hii rukuu, hebu sikiliza hii ain hapa. Ain inamaanisha rukuu. Rukuu ni kituo kizuri kwa wewe kurukuu. So kwenye swala, yani ni kituo cha wewe, either ikiwa ni kwenye swala basi ni topic nzuri ya wewe kwamba kukata na ukafanyaje, ukarukuu. Na hii rukuu kwenye Qur'an zimo kwenye hizi mashafu zao wameziweka 500, ziko 557 nadhani. 557 hizi rukuu zipo ndani ya mashafu ya Indonesia. Hizi mashafu ya Indonesia ndio hiyo hiyo Indo-Pak inaitwa, au ikiwa Urdu au Turki. Okay. Hizi rukuu ndani ya mashafu hizo wameziweka kumrahisishia mwalimu, mwanafunzi yeyote anayetaka kujifunza Qur'an. Yaani kuna muda unasema nihifadhi kiasi gani? Sasa wao wameshakuwekea kwenye mashafu, ukifungua tu unaweza kusema leo nasoma rukuu hii hadi hapa, rukuu moja nataka nihifadhi hizi aya. Kwa hiyo mashafu zao wana rukuu 557. Allahu a'lam, nadhani haizidi hapo, ziko 557. Hizo kazi yake ni nini? Kukurahisishia wewe katika usomaji wako wa Qur'an. Ima unahitaji kuhifadhi, so unahitaji nihifadhi hapa mpaka hapa, rukuu hii leo nahifadhi rukuu hii. Kwa hiyo wao zipo na zipo ndani, zipo 557 ndani ya mashafu nzima. So unaweza ukaona ziko nyingi kiasi gani, 557, na zinakuwa mwishoni mwa aya. Sio lazima, okay? Haikulazimishi wewe kwamba okay, natakiwa nisimame hapa, no, bali ni kituo cha wewe kukusaidia kwamba hapa ni mwisho wa nini, wa mada. Kiamua unaweza ukasimama hapo kwa ajili ya kuhifadhi, au unataka kurukuu, basi ni sehemu nzuri ya wewe kusimama. Mfano alkhabithatu lilkhabithina, sio hiyo. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Ukifika hapa ni mwisho wa topic, wameiweka hii ain. Ain inamaanisha rukuu. Okay. Kwa kama una swali umefika hapo unaweza ukarukuu, lakini nzuri zaidi kwa mwanafunzi ni kukurahisishia wewe kwenye usomaji wako. It means mimi baada ya hapa nahitaji nihifadhi. Mwalimu anakupangia labda leo utaleta rukuu moja au leta rukuu mbili kama umeweza zaidi, lakini alama nzuri sana kwa wewe. That's why imeandikwa end of topic au to teaching. So it means ukihitaji kujifunza hapo ni vizuri wewe kuweka alama yako. Allahu Akbar. So iko kwenye mashafu hizi tu, wala sio za Saudia. Kinaandikwa alama ya ain, inamaanisha rukuu, rukuu. Okay? Na wala sio kama ile sujud. Nataka niseme hapo, sio kama ile sujud. Hii rukuu sio kwamba kile unapokutana unatakiwa ugo rukuu, hapana, la, haijamaanisha hivyo. Imemaanisha unapofika hapo sio lazima, okay, sio lazima, ni alama hii. Rukuu ichukulie kama alama ya usomaji wako. Ni njia nzuri kwa yule ambaye anahifadhi, okay, ni njia nzuri kwa yule ambaye anajifunza teaching. Kwa unaweza ukaichukua alama hii kama sehemu ya wewe kujifunza. Nikifika hapa, hizi ndo aya ambazo natakiwa nihifadhi kwa leo. Hebu ngoja tuangalie pia kwenye Qur'an ndani ya mashaf zinakuwa zimo kwa umbali gani hii rukuu. Kisha nikushauri kama unataka kutumia kwa ajili hiyo tu. Mashaf ya Indopak. Hii mashaf nadhani ipo kwenye laptop pekee. Okay. Suratul Baqara hii nime open hapa. Naiona hapa, hii hapa. Tuichukulie hii ndo ya kwanza. Oh, ya hii ndo ya kwanza nadhani. Wait. Ya kwanza hiyo, tuangalie ambayo iko mbele yake, maybe kwa wewe ambao unahitaji kuweka alama. Ya pili hii huku. So ni you see ni aya ngapi tu hapo katikati zipo.
Kutoka aya ya 8 mpaka aya ya 20. Huenda ikawa pia ni kubwa zaidi, lakini wao waliziweka hizi kwa alama ya kwamba mtu ambaye anahitaji kuhifadhi basi anaweza akachukua hii, na hii ni sawa na peji tu, ni sawa na peji moja, yeah, ni sawa na peji moja, usawa wa peji moja tu hapo mpaka hapo. So ni alama ambayo wameiweka wao kwa ajili ya ingine iko baada ya 29. Ukipima hapo usawa wake ni kama peji na kidogo, peji na robo tuseme. So unaweza ukaitumia ikiwa na wewe unahitaji kufanya hicho kitu. Lakini yeah, kwenye mashafu zetu sidhani kama brother amesema hapa okti au kama ile kujua kwamba hapa nimefika robo hii, wao wameiweka kwa ajili ya kujifunza. Nadhani huenda zikawa zinaendana, japo sijawahi kufikiria hicho. Huenda zikawa zinaendana. Just tupime hapa na hii mashafu ya Uthman ile, oh, ile hii okay, ikogo huko mashafu ya Uthman, kile kialama cha kama ua kile ambacho kicho inakuwa ni umekaribia robo, sijui umefika wapi, lakini hii bado hii inachukua peji kubwa. Hii huku inachukua sio, hii inachukua karatasi na kidogo, you see, tofauti na ile kwamba inachukua peji na kidogo, lakini hii huku, hii alama yetu, you see, kama hii hapa utaiona hapa ipo mwanzo wa page kasoro aya moja, lakini utaenda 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 utakuja kuikuta tena huku. Kwa hii inachukua ni karatasi na kidogo, tofauti na ile kwamba inachukua tu ni page na kidogo. Tunaweza tukasema iko chini ya pale, iko chini ya pale nusu. Sauti yangu inakatika, subhanallah. Ipo vizuri sauti yangu? Okay. Yeah. So unaweza ukaichukulia mfano wa kama ile alama yetu ya kukufahamisha hii ni robo, kabla hujafika robo, si ni alama gani inakuwa nyuma yake, alafu ndo robo, robo, nusu ya robo, nusu kamili hivyo. Kwa hiyo tukaifananisha na ile, lakini hii sasa ni chini mara mbili yake. It means yenyewe page ya robo, karatasi na nusu, okay, chini mara mbili yake. Lakini maelezo yao na kwa nini imewekwa hapo, tusitoke kwenye hiyo, ni kwa ajili ya kumrahisishia msomaji katika kuhifadhi na kusoma. Yeah. Zipo 557. Unaweza ukatupa mfano, wame underline baadhi ya maneno. Hiyo tutahitaji niione inshallah baadaye. Tumalizie hapa kwanza. Okay. Okay. Sorry, laptop yangu inacheza charge. Imecheza, subhanallah. Okay. Tunaweza kuendelea. Ikiwa tumeshaielewa hii rukuu. Rukuu haimaanishi kwamba unatakiwa urukuu, bali ni mwisho wa topic. Aya inayoendelea mbele haihusiani na iliyoko nyuma. Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya, kitu kingine kinazungumziwa, lakini ya nyuma yake ilikuwa imemalizia topic nyingine. Kwa ni sehemu nzuri ya wewe kuweka alama ya leo nasimamia hapa. Okay. Kama ni kama ile ya kwetu, lakini sasa ile pale ni karatasi na nusu na robo page, lakini hii ni page na kirobo. Okay. So ni kama ile, sababu zote alama yake ni kukufahamisha wewe hapa unatakiwa ufanyaje. Uweke alama yako. Mashallah. Oh, hii haina makusudio kabisa na kurukuu. Kwanza tu yani isije kwenye mtihani ukasema ni alama ya kurukuu, haziendani hata kidogo. Okay. Haya, twende hapa. Swad, kituo cha swad. Swad inamaanisha ruhusa, yaani unaruhusiwa kuendelea, lakini ikiwa pumzi yako imekata au kwa ajili ya kauchovu Unaruhusiwa pia kuvuta pumzi hapo. Yani hii haina tofauti. Hii tunaita ni kinyume cha to. Si kama ulinielewa kwenye to, na hapa ndo kinyume chake. To ni muhimu kusimama, lakini haulazimishwi. Swad ni muhimu kuendelea, lakini haulazimishwi. Okay? Yani wameweka vituo vinakaribiana karibiana, unaweza kusema kwa nini hapa tu hii swad wasingetumia hii cha qaf za. Allahu akbar. Swad chenyewe ni muhimu kufanyaje? Kuendelea, tunaipa 90, lakini ukisimama ruhusa pia. Take a break. Okay, ukiamua usimame hapo uvute pumzi alafu endelea, kwamba pumzi imekata basi hakuna shaka, lakini muhimu kuendelea, sababu maana yake haijakamilika. Arafta, araftum, rukhsa. Sad kinamaanisha rukhsa. Okay, unaruhusiwa kuendelea, lakini possibility to take a breath, ikiwa una changamoto pumzi imekata, basi la basa. Una hapana. Hii sio sawa sawa na swad lam. Swad lam tulisema ni sawa na hii qaf za. So hichi chenyewe kina msisitizo zaidi, yani chenyewe hichi kinapanda alama juu kidogo. Kumbuka swad lam tuliipa alama gani? Ilikuwa ni 75 kuendelea, 25 kusimama. Lakini hii ipe 90 kwa sababu hii ni kinyume cha hii. Okay. Ta kinyume chake ni swad. Tunaweza tukaipa hivyo. Ta muhimu kusimama. Okay? Lakini haulazimishwi. It means haina madhambi, hai affect chochote. Swad lam, sorry, subhanallah. Swad muhimu kuendelea. Okay? Tofautisha unaruhusiwa na muhimu. Haya ni maneno mawili tofauti. Sasa wewe kutana nalo kwenye mtihani unaambiwa muhimu. Muhimu ni swad lam. Sentensi ile pale mwanzoni kwenye kuelewa pale lile neno linakuwa changamoto. Swad lam, subhanallah. Swad ni muhimu kuendelea. Kwa tunachukua kinyume cha hii. Hii ni muhimu kusimama. Okay? Haulazimishwi. Lazima ni hii hapa. Mim lazima. So hii haya maneno yana maana sana. Lazima ni mim. Okay? Lakini ukija hapa au hii qafa, hii ni tofauti, ni sana nini? Qif, qil, qaf lam, tulisema hivyo kwenye mashafu zetu. Ni sawa sawa na qaf lam. Qaf lam ni nini? Unaruhusiwa. Okay, so tofautisha muhimu na unaruhusiwa. Inshallah takuja kurejea vizuri hayo maneno ili na wewe uweke kwa level. Ukiongea neno hili la ukali zaidi, hili linakuwa kwa hapa, hili linakuwa chini kidogo. Okay, so swad lam lenyewe ni rukhsa. Rukhsa, la maana ya rukhsa it means unaruhusiwa kuendelea. To take a breath pia ni rukhsa. So huyu ni kama marhum Allah mrehemu Mzee Mwinyi, mzee wa rukhsa, kila kitu rukhsa. So hii pia ndio hivyo hivyo. Swad unaruhusiwa, lakini chenyewe ni muhimu kuendelea kuliko kusimama. Maana yake haijakamilika. Okay, maana yake haijakamilika. Hii ni discontinuous. Sio kama hii hapa toa. Hii toa ndio ilikuwa maana yake imekamilika, lakini hii hapa haijakamilika. Tuone mfano wa rukhsa. Anasema fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba. Nimetoka ni aya ndefu, it means hapo ndo pumzi yangu imekata kwa sababu ya uchovu. La ba'sa, lakini muhimu kwako kuunganisha.
Min kulli dabbatin wa tasrifi riyahi wassahabi, hivyo. Okay. So muhimu wewe kuunganisha. Kama pumzi yako unaona kabisa ni ndefu, basi usisimame. Okay. Hiyo ni alama ya sad. So nadhani kuvichukua viwili viwili ndio inakufanya utafahamu kinyume, positive na negative ndio itakufanya uelewe vizuri hivi vituo vyao, maana ni vingi. Ta muhimu kusimama, sad muhimu kuendelea. Okay. Qaf, fa unatakiwa ufanyaje? Ndio sema hii ni unatakiwa ni alwaqfu au la, kusimama ni bora, kusimama ni bora. Alafu qafza alwaslu au la, kuendelea ni bora. So hivi ni vinyume nyume. Maybe ni vichore kabisa hapa. Hii kinaendana na hichi, alafu hichi kinaendana na hichi. Okay. Jim chenyewe ni kati na kati. So ni bora kwako wewe ukiwa una pumzi basi usisimame hapo hapo. Unasimama ikiwa tu una kauchovu, unasimama unavuta pumzi kisha unaendelea. Min kulli dabbati wa tasrifi riyah. Qafza, yani kuna mapendekezo kusoma au kuendelea, hivyo sio. Qafza ni sawasawa na ile swad lam, kuendelea ni bora. Okay, so tofautisha kuendelea ni bora, kusimama ni bora, alafu naambiwa hii ni muhimu kusimama na hii ni muhimu kuendelea. Okay. Yeah. Qafza kuendelea ni bora, na hii tuliipa asilimia kabisa, imeandikwa 75 kuendelea, 25 kusimama. Okay, swad vinachanganya kidogo, ila ukivielewa kwa mwanzo na ukiwa unaviona kwenye Qur'an ndo mazoezi zaidi. Sitarajii kwamba kuna mtu anasoma ili afu basi nishafahamu, so mimi tena Qur'an nishakufahamu wewe, nitakusoma baadaye. Tunajifunza hapa ili sasa uanze kuisoma Qur'an kwa ufasaha, ujihisi amani kwenye kuisoma Qur'an. Sio kwamba mimi ndo tayari nishamaliza. No. Ndo safari inaanza ya wewe kusoma Qur'an. Okay. Then kuna kituo kinaitwa la. La hichi tumekisoma hata kule, hakina tofauti. La ni kinyume cha mim. Mim ni lazima kusimama, lakini la ni hauruhusiwi kusimama. See? So, viko viwili viwili. Mim alwaqfu lazim, la mamnuu alwaqf, hautakiwi kusimama. So hichi pia tumekisoma kule. Allah anasema yastajilu biha alladhina amanu, yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Hivyo unapita mwanzo mpaka mwisho bila kusimama kwenye kituo cha la. Hichi nadhani ni chepesi. Okay. Kimeeleweka. Muda sana hatujafanya calligraph, hatujachora, hatujaandika aya yoyote kufanya mazoezi. So natarajia insha Allah takuachieni aya. Tumestop sana, inaonekana si ni watu wa hakuna hizi mashafu mijini kwenu. Subhanallah. Nitatuma mazoezi insha Allah ya mifano yote hii kuanzia kimim, qaf, ta, jim, qaf, za, ain, sad, la. Hii yote tukimaliza insha Allah nitatuma mazoezi yake, alafu tufanye mazoezi ya kusoma aya moja insha Allah tuiandike. Okay. La, kimeeleweka. Lakini sasa hii kituo cha la kinakuaga kina changamoto moja kwenye hizi mashafu zao na niko naeleweka? Okay, shukran.
Nilijua nishapotea online hapa. Hichi kituo cha la kwenye hizi mashafu za Urdu, what if, yani unakikuta kipo mwishoni mwa aya, aya ndogo ndogo, alafu la zipo mwishoni mwa aya. Sasa je, usimamaji wake unakuwaje hapo? Unaambiwa ukizikuta katika challenge hiyo, yani unazikuta ziko mwishoni mwa aya tu, la la, na ni mwishoni mwa aya. Kanuni yake kwenye hizo mashaf ni kwamba simama, lakini usimalize usomaji. Okay, simama lakini sio ndo usomaji wako umemalizikia hapo, ni mwishoni mwa aya. Mfano qum fa andhir, unaikuta pale, sio kwamba umeambiwa uunganishe na aya ya mbele yake, bali sio kwamba haitakiwi ufunike mashaf hapo ndo nimemaliza kusoma leo. La, kwa unatakiwa okay, kwa mwishoni mwa aya unakata tu, lakini unaisoma na aya ya mbele yake mpaka kabisa uone hapa hakuna la. Mfano aya hizi hapa, ukiangalia mwishoni mwa hizi aya karibia zote zimeishia na mwishoni mwa aya kabisa, lakini juu ya aya kunaandikwa la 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 qaf la. Okay, he, so vipi hapa nafanya la? Ina maana ya kwamba wewe sawa, ni mwisho wa aya, simama hapa, lakini usimalizie usomaji wako hapa, lazima uendelee usome na aya mbele. Nasema waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda, nakata, lakini sio usomaji wangu umefanyaje, umemalizikia hapa. Wamahadtu lahu tamhida, hivyo thumma yatma'u an azid kalla inna, hivyo tofauti kabisa na kwenye mashafu yetu ambayo tulitoka nayo ya Saudia. Hii la, hata kukata hivyo hautakiwi. Mashafu yetu ya Saudia ni neno lina la, unganisha maana nzima, sio ukatekate hivi. Ila kwenye hii mashafu ya Urdu na Turki unaruhusiwa kufanya hivyo. Okay, unakata unasoma mbele yake, lakini usimalize usomaji wako hapo. Okay. So tofauti ni ndogo sana. Ya Saudia yenyewe ukikuta la usisimame kabisa, soma mpaka mbeleni ndio usimame. Kwenye hii ukikuta la sawa, utasimama lakini usimalizie usomaji hapo. Okay? Bali soma na aya mbele yake hivyo. Ukizikuta zote mbili hivi, kumbuka tu qaf inamaanisha nini? Qaf inamaanisha kuendelea ni bora. Qaf za hizi hapa. Ukikuta moja ya hii inamaanisha kuendelea ni bora. So ukiwa una uwezo wewe kuunganisha hili neno lote sawa. Ha. Thumma yatma'u an azida kalla. Ta inamaanisha nini? Muhimu kusimama. Tasimama hapa. Okay. Kama ndo mwisho wa sura sidhani kama utaikuta mwisho wa sura. Sidhani kama ipogo mwisho wa sura. Kama iko mwisho wa sura hivyo hivyo, ujue nitakuwa usome na sura ya mbele. Hiyo alama ya la. Okay. Mpaka unakuta mwisho wa sura, ina maana hapo topic imeisha na imeshakamilika kila kitu. Lakini kama ukiikuta basi jua kanuni ni ile ile, soma aya ya mbele, bismillahir rahmanir rahim, anza sura mpya. Araftum la inamaanisha nini? So ukizikuta ziko mbili hivi, kumbuka qaf inamaanisha kuendelea ni bora, la inayo inamaanisha usisimame hapo. Kwa kama zimekutana ni msisitizo tu katika hilo neno, mimi niendelee zaidi. Okay. Wow. Tumalizie hizi alama, dakika zimebaki chache. Sakta, kituo kinachoitwa sakta. Inshallah kesho tena tutazirejea. Yeah, mashallah. Toa mfano hata Sudaisa anaziunga hizo aya mbili sahihi. Wasikilize pia wasomaji kwenye hizi, utajifunza kitu kikubwa sana, japo kila msomaji anafata kanuni yake. Kuna mwingine anafata hizi, kuna mwingine anafata hizi huku, so, ila Wewe mwenyewe kuzifahamu zote ni ahlan wa sahlan, ni bora zaidi. Sakta ni kama kile kisini. Sakta kama ile alama ya sin inamaanisha a little pause, bali take a breath, no, usivute pumzi. Lakini huku inaandikwa kabisa sakta, kule tunaandikiwa kifupi sin. Okay? Huku inaandikwa neno lote kabisa, usio kamaanisha sin, imeandikwa sin, oh, kirefu chake Salum, sio jina lako. Sin kirefu chake sio, huku amekuandikia neno lote sakta. Suratu ile ile sura ambayo tulikuta hii sin, Suratul Kahfi, kulikuwa kuna kisini na tukafanya mfano wake, lakini hapa pia ipo imeandikwa sakta. Tena viko viwili, kuna ta. So kumbuka ta maana yake ni muhimu kusimama. Sehemu hii ni muhimu kusimama, nitasema, lakini sakta ina umuhimu zaidi hapo. It means lazima utasimama, vinaendana. Sio kwamba utakuta muhimu kusimama, muhimu kuendelea, alafu useme niko njia panda hapa. No, bali utakuta vinaendana. Hii na hii maana yake ni kama vina muhimu kusimama, lakini sio uvute pumzi hivyo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Hivyo vituo vitatu, kuna vitu kanaambia, kuna vituo vitatu hapa. Hapa kuna hiyo mwisho wa aya, yeah. Ni aya ya kwanza and then kuna ta and then kuna sakta. Barakallahu fik. Yeah, mashallah. So ukivikuta hivi vituo vyenyewe vina umuhimu zaidi kuliko hiyo mwisho wa aya. Vituo vinazidiana muhimu. Ukikuta mwisho wa aya ndiyo hivyo, lakini ukikuta kuna ta basi fata kanuni ya ta. Ukikuta juu ya ta kuna sakta, basi fata kanuni ya sakta. Yeah, ile inayokaa juu zaidi ina umuhimu zaidi. Okay, so hiyo inamaanisha sakta, and then sakta tumeisoma sana. Alafu pia kuna sajida, huku wanakuandikia neno lote kabisa, do sujud. Unakuta huku hawaweki alama ya msikiti, bali wanakuta wanakuandikia neno kama neno sajida. Wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Kikuta amekuandikia sajida, ina maana natakiwa niporomoke chini ni sujudu. Okay. Ni kama kule tumekuta alama ya msikiti, huku anakuandikia neno sajida. Alhamdulillah. Yeah, hii ya nyuma sakta ni kusimama bila kuvuta pumzi mpya. Sakta unasimama juu kwa juu kwa huko unaunga na pumzi moja. Kavutie pumzi mbele, usivutie hapa. Yaj'al lahu iwaja qayyima, hivyo. And then hivi vitu ni kutokana na usomaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an iliposomwa kwake. So hii ni inaitwaga riwaya. Namna usomaji ulivyokuwa ndio hivyo hivyo na umepokelewa hivyo hivyo mpaka kwetu. That way kabla tujaanza kusoma somo hili niliwaeleza kitu kinaitwa sifa ya Qur'an inayoitwa sifatu tawqifiyya, namna ilivyokuwepo and we don't judge. Kwa nini nisivute pumzi? Kwa nini hivi? Kwa sababu hatutakiwi kuisoma in our own, vipi tunaona sisi ndio tusome? No, vile vile tutazifata hizo kanuni bila kujudge chochote. Hiyo inaitwa tawqifia, ipo kwenye dini ya Uislamu. Kiambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, usijudge, usipite pite kuingia kumtafuta sheitani alipo. No, just namwamini Mtume Muhammad na haya amenieleza yeye, Quran kitabu changu, kuna pepo na moto, sijapo sijaviona. Tawqifia, we don't judge. Okay, hii inazungumza ni imani yako. So hivyo hivyo katika Quran pia, kwa nini hapa hivi? Kwa nini sivute pumzi? Hayo yote hautakiwi kujudge. Hiyo inaitwa tawqifia, ni sifa ambayo ipo katika Quran, lakini alama ndo zinatuongoza sisi. Na kama unadurusu pia ni lazima ufanye hiyo sunna ya kusujudu. Hapo umeandika mambo mawili, umesema ni lazima, alafu ukasema ni sunna. Jijibu wewe mwenyewe.
Haya. Ni lazima na ni sunna. Haya, wewe mwenyewe unaweza ukawa unajua, je, sunna ni lazima? Wayakhiruna liladhqani yabkuna wayaziduhum khushu'a. Nimeikuta hiyo alama. Tulisema ikiwa unaona unachanganya watu, ni bora tu go to ruku, hakuna atakayekujaji. Okay, ikiwa hujawapanga watu, usiende kusujudu na wanawake huko nyuma hawakuoni. So sio, ni sunna. Okay, ni sunna, lakini huko mwenyewe unasoma Quran, that way inaitwa sijda tilawa, sijda ya kisomo. Mimi nitaporomoka chini, nitasujudu. Hiyo ni sunna kama alivyofanya Mtume Muhammad kwenye aya hizo. So sio kwamba uiache, lakini ukiona kwamba hapa nilipo ninasoma kwenye gari, sina sehemu ya kusujudu, la basa, kuna shaka. Okay. Okay. Tumalizie. Okay, anasema kuna muda mwingine unakuta vimecombine, yani viko pamoja. Unakuta ta na ain mfano vimebebana, yani vyote viko hapo hapo. Ta inamaanisha nini? Ta inamaanisha muhimu kusimama. Ain nayo inamaanisha sehemu nzuri hiyo ya kujifunzia, ukaamua usimamie hapo hapo. So bado utavitumia vyote kwa pamoja, ina uwezekano huo. Muhimu kusimama, okay, mimi nasimama hapa. Ain ni sehemu nzuri ya mimi kabisa kusema hapa sasa nafunga mashaf, la basa, ni sehemu nzuri ya wewe sasa kuweka alama yako na kusimama hapo kufunga mashaf. Hicho ni kituo cha ain. Okay, so ain tunaitumia kama tunavyoitumia ile alama ya ua katika ile mashaf ya Saudia. Alinifahamisha Brother Fahmi. Brother Fahmi alinifahamisha jina lake, nimelisahau hapa kwa ufupi. Inshallah nitamruhusu tena anifahamishe linaitwaje. Hii alama ya kile kiua. Kimenitoka kidogo. Okay, alhamdulillah. So hizi ndo alama ambazo tumezisoma mpaka hapa tulipofikia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zipo 10. Na huu ni mukhtasari wake kwa ufupi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kimim kinamaanisha nini? And then qafa inamaanisha nini? Ta inamaanisha nini? Okay. Huu ni ufupisho wake kwa ufupi. Insha Allah nitaitumia hii kama mrejesho, kama sehemu ya kufanyia mazoezi kwa ufupisho, lakini mifano zaidi mimi mwenyewe nitaituma kwenye group, na kesho tutasoma sasa, sio vituo, bali kuna muda haukuti kituo. Okay? Kuna muda haukuti kituo, lakini pumzi yako inataka kukata, utajuaje hapo maana imetimia? Okay? So nayo pia tutajifunza. Kama kuna mwenye swali kwanza ndani ya darsa before hatujaenda kingine. Hii alama ya kikuta hichi alama ya ain, afwan, ain huko kinaitwa sujud. Kule tumesema ni mfano wa zile kiua, kinaitwa makra. Makra hii ni kila mtu anaipa jina lake. Okay? Kwa hata kuna Kiswahili chake, kile alama cha kiua makra, nikumbuka hapo. Kwa hata ukikiita ni kiua bado ni nini? Ni kiua kile kiko pale, lakini haimaanishi kwamba niende nikachume ua. Hapana. Mwalimu, kwa kutaka kuelewa nilichokisoma lazima nikasome tafsiri. Je, kuna kisomo cha kuelewa lugha? Yani wakati wa kusoma unaelewa kidogo, na kama kuna kisomo unatupangiaje? Yeah, tafsiri ni muhimu sana. And then tafsiri, tukisema kuhusu tafsiri ya Qur'an, kwanza hizi alama walizoziweka hapa zimekurahisishia wewe kabla hata hujajifunza tafsiri. Ikiwa haujui tafsiri unatumia hizo alama. Anaijua tafsiri hata alama hatumii. Anaijua tafsiri yeye, ndio utakuta mbona hamna kituo na amesimama. Hapa kuna kituo mbona kaendelea?
anajua nini? Huyo anajua tafsiri. So ukijua tafsiri ni bora zaidi. Na hicho insha Allah, hiyo ni kozi ya baada ya tajwid, kisha tunakuja kusoma tafsiri ya Qur'an. Tafsiri ya Qur'an inakuwa kwenye mwezi wa 11 na 12, Allah akipenda. Okay, ni wa unmute. Karibu binti Maruzuku.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Samahani ustadhi, nimekuomba urudie hivyo vituo viwili vya mwisho. Samahani, network yangu ilicheza kidogo sikusikia.
Okay. Haya, sawa. Ni vishare hapa kwa faida ya wote. Kituo cha mwisho sakta. Sakta ni kama ile sin. Sakta ni kama sin katika mashafu zetu, ambapo inamaanisha simama ila usivute pumzi, a short pause. Okay. Lakini sajida yenyewe ni do sujud, kusujudu. Kule unaikuta alama ya msikiti, kialama cha msikiti, lakini kwenye mashafu ya hizi za Turki na Urdu unakuta imeandikwa neno kabisa sajida. Sakta kule unakuta alama ya sin kwenye alama za Saudia, nadhani tuliisoma, lakini huku inaandikwa kabisa sakta ikimaanisha small pause bila kuvuta pumzi mpya. Okay. Shukran. Aha, naam. Brother, brother Ramadan, karibu.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba unifunulie nani hapo Suratul Maun, tuangalie ile aya ambayo huko nyuma tulisema kwamba zile aya zinaunganishwa, japokuwa kwenye misahafu yetu sisi hii ya nani ya Saudia haijawekwa alama. Tuangalie na wao kwenye msahafu wao wa India wameweka vipi? Wameweka alama pale za au la?
Yeah, okay, shukran. Suratul Maun. Yeah, wao wameweka alama. Mashallah. Swali zuri sana, na hii ndio nadhani itapendeza iwe sura ya mfano. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemwona anayekadhibisha siku ya malipo, anayekadhibisha malipo? Kuna ta ikimaanisha muhimu, endelee, usisimame hapa. Fadhalika alladhi, sorry, subhanallah, ta muhimu kusimama. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye anayemkadhibisha yatima, huyo ndiye amsukumaye yatima, anayekadhibisha malipo huyo. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndiye amsukumaye yatima. Lakini hapo kuna kituo cha la, la ikimaanisha hautakiwi kusimama, unatakiwa uendelee na mbele yake, so usiweke kituo hapo. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, na wala hahimizi kumlisha maskini. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala hahimizi kumlisha maskini. Sio kwamba yeye tu hawezi kumlisha, wala hata hawaambii wengine, haimizi, hawaambii wengine juu ya kumlisha maskini. Ta inamaanisha muhimu kusimama. It means maana yake hapa ni nini? Complete. Fawailul lilmusallin, ole wao basi, ole wao wanaoswali. Hapa kuna la, it means so usisimame hapa ukawa umemalizia maana yako, no. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza swala zao. Pia kuna la, it means bado haijakamilika. Alladhina hum yuraun, ambao wanajionesha. Pia bado hii yote ni connected form ya hii fawailul lilmusalli. Okay. Kuanzia hapa kuja huku yote hichi ni kisa kimoja, bado haijamaliziwa. And then wayamnauna almaun, nao huku wanazuia misaada. Hapa ndio complete maana kwamba okay, so ain hapo inaonyesha ni kituo kizuri yayo kiamua usome leo mpaka hapa. Mashallah. Zipo nadhani tumeziona hapa. Naam, ukhti Saada.
Asalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam ukhti Amina. Naam.
Mimi nilikuwa nauliza hii alama ya sajida. Umesema ukikuta alama hii ama ile ya msikiti una sujudu. Je, kama si sujudu naweza nikasimama? Yaani nikasimama ila nisisujudu.
Au kama sisujudu natakiwa niendelee, au kama sisujudu inatakiwa niendelee niunganishe.
Yaani ukasimama kusoma. Okay. Yani ukasimama let's say, yani ndio umepanga leo usome mpaka hapo, au ukasimama yani ulikuwa umekaa ukaona usimame. Hebu nieleweshe hapo.
Yaani nikafanya kituo.
Ukafanya kituo. Yeah, unaweza ukaona mimi leo nasoma mpaka hapa kwenye alama ya kusujud, nisisujudu nikafanya kituo, lakini ngoja tuione mfano kwenye Suratul Alaqa, na imani lazima pale itawepo hata kwenye hizi mashafu zao. Ila vizuri zaidi ni kuzifata hizi alama ikiwa haujui tafsiri. Ikiwa tu haujui tafsiri, basi wewe hizi alama ni kwa ajili yako. Nilisema hivyo kwa sababu inapowekwa sujudu basi unakuta zinaendana sana na hichi kituo. Aini iko hapa, kalla, muhimu kusimama. La tuti'hu wasjud waqtarib, usimtii bali sujudu na ujikurubishe. Ain ni rukuu, sehemu nzuri ya wewe kumaliza usomaji wako. Sajida sunna kusujudu. So unaweza ukaona mimi kwamba okay, nahitaji tu kwa leo hapa inatosha, la basa, lakini tumia sana kituo cha ain, japo kinakuwa vimeandamana, maana topiki yake pia inakuwa kama imeishilia hapo hapo. Ila tumia kituo cha ain. Shukran.
Sawa, nimeelewa. Kwa hiyo alama ya sajda na ain vinaendana.
Hapana, tofauti tofauti. Tumia alama ya ain kusimama, alama ya sijda kusujudu.
Sawa. Alafu swali lingine, labda nipo na swali nataka nisome, nasoma surati Yasini, ni aya ngapi ambayo nafaa nisimame?
Japo
Kwa sababu siwezi kusoma yote, ni ndefu. Ni aya ngapi ambayo inaleta maana? Yaani nikisema hapa nataka nisimame hapa, aya za mwanzoni hizi inaleta maana ya mimi kusimama, labda nisimame niishie hapa, ni aya gani?
Yaani unasoma sura ndefu,
Surati Yasini.
D kubwa, D kubwa.
Suratu Yasin, alafu unataka usimame.
Kwa sababu siwezi kusoma yote, ile si ni ndefu, labda nitaka nisome labda mistari mitatu au minne.
Okay.
Sasa sehemu sahihi ya kusimama.
Okay. Shukran. Maybe tuweke kwenye mashafu yetu. Nadhani hii mashafu ya Indo wengi sana huwa hawaitumii. Tuweke mashafu yetu. Cha kwanza kabisa tusisahau kituo cha mwanzo tulichosoma ni mwisho wa aya. Ikiwa tu wewe unasoma tu mpaka mwisho wa aya, la basa kwako wewe, unaruhusiwa kusimama. Ila kituo kizuri zaidi ni hizi alama hizi. Hizi. Hata kwenye suratu Yasin unaweza ukaikuta. So unaweza ukaikuta ipo. So tumia sana hizi alama. Ikiwa unaona mimi leo nataka nisome nisimame, basi tumia hii alama. Kwenye mashafu za kawaida tumeongelea hii. Hii alama inakufahamisha wewe hapa upo robo juzu. So it means umeiona tu, mimi kesho inshallah nitakuja kuanza hapa. Lakini maybe mimi bana nataka tu nisome aya tano kama aya tano, 1, 2, 3, 4, 5. Umefika hapa hakuna alama yoyote, ni mwisho wa aya, maana yake imetimia. Unaweza ukaichukua mpaka hapo naende, la basa, hakuna shaka yoyote.
La la
Okay. So tu wewe mwenyewe ukiamua leo nataka tu nisome aya tano, la basa.
acha
Aya pia ni kituo.
Na shukran, maana nilikuwa nikiwa na swali nashindwa nisome mpaka wapi, yani ambao unaona kama hapa italeta maana. Maana kuna kipindi ulituambia kwamba unaweza ukasoma lakini ishia sehemu ambayo hata kama ni tafasiri yake unaona hapa imeleta maana.
Sahihi, sahihi. Yeah, ikiwa haujui maana tumia kwenye kusimama kwako mwisho wa aya tu, na hiyo kwa mwanadamu ni dhaifu. So it means mimi sijui tafsiri, lakini mpaka mwisho wa aya inanitosha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa.
Naam brother Qasim Said.
Na mwalimu hapo katika alama ya la umetuambia kwamba inafaa uendelee, ili hali inaona kila aya inaishia kwenye sukuni, na ukienda kuanza mbele unaanza yani Ukiendelea inafaa unaunganisha hizo aya ama
Imeishia mwisho wa aya.
kusimama Kuendelea inamaanisha nini? Naam.
Au ukikuta imeishia mwisho.
Ilhali tunaambiwa kuendelea. Kuendelea inamaanisha kuunganisha.
Rudia tena swali brother, samahani.
Hiyo alama ya la. Hiyo alama ya la. Umetueleza kwamba inafaa uendelee kusoma mbele.
Yeah.
Ilhali zimeishia kwa sukuni, kwa sukuni, kwa sukuni.
Zimeishia kwa sukuni. Ilhali
Andika a peke yake kwanza, alafu
Ndio. Sasa inamaanisha, yani nilikuwa nafikiria, yani inamaanisha unafaa kuendelea kusoma.
Aha, okay. Aha, okay, shukran. Ni hivi kwenye hii mashafu ya Urdu na Turki, ukiikuta hii la yenyewe ni tofauti na maana ambayo tumeiongelea kwenye mashafu ya Saudia. Hii yenyewe ukiikuta hii la ni muhimu kuendelea, lakini sio kwamba uunganishe. Ni muhimu kuendelea. Isiwe break yako ni Yasin wal Qur'anil Hakim and then mimi kwa leo hapa inatosha. No. Kwenye hii mashafu inamaanisha ni muhimu kuendelea. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ting, umekutana na ta, okay. Muhimu kusimama. Sasa hii huku inatumika sio muhimu kuunganisha, lakini kwenye mashafu za Saudia muhimu kuunganisha, sio kufanyaje, sio kusimama. Tofautisha hizo vitu viwili pia. Huku ni muhimu kuendelea na kule pia ni muhimu kuunganisha. Wa alaikum salam wa rahmatullahi brother Fahad.
Mweke kidogo Maun hapa aelewe, na dada pia aelewe Suratul Maun hiyo hiyo.
Okay. Unajua kwa nini tunasema ni muhimu kuendelea? Ni kwa sababu maana inakuwa haijatimia. Kwenye mashafu hii sio kwamba lazima uunganishe, kwamba unasimama na sukun, unasimama na sukun. So kwa nini hapo nakuwa sijaunganisha, lakini umeendelea. Kwa hiyo inatumika kwenye mashafu ya hii hapa Indo. That's why ni mwisho wa aya. Naam, brother Fahmi, uko unataka kuelezea?
Nilikuwa nataka nieleze kidogo hapo kwenye taa ni kusimama. Sasa la hii inaonyesha tuendelee, na kwenye masuala ya dada alikuwa anauliza, anasema ni kidogo vile ustadhi amesema uelewi maana, unaweza karibu unashindwa sema nikisali sema kusimamia. Kwa mfano ukisema fawailu lilmusallin, ukiondoka umetufundisha kwamba ni mbaya, na ni kweli. Ukisema fawailu lilmusallin ukisimama ni aya, lakini imekatika kidogo. Hii mushaf sasa inaonyesha kuendelea ndo nzuri, kuendelea ndo bora, ili ifafanua maana ya aya inayofuata. Ndio nilikuwa naeleza.
Yeah, mashallah, shukran sana. Yeah, sahihi. So hii mushaf kwa alama tu za vituo ndani ya Qur'an, alhamdulillah, imejitahidi sana.
Ustazi, nimeuliza swali, naomba unifahamishe.
Alhamdulillah, iko vizuri. Umeuliza kwenye chat?
Yes, kwenye chat.
Mwalimu, niliwahi sikia suratu Yasin na Ayatul Kursi hairuhusiwi kusimama katika swala ya kusomwa kwenye swala. Hii ikoje?
Kusoma kwenye swala inaruhusiwa?
Hapana. Hapana, haina shaka ya inaruhusiwa. Inaruhusiwa. Yasin unaisoma, Ayatul Kursi unaisoma, la ba'sa.
Shukran.
Ila hadithi al-Qudsi zenyewe labda ulichanganya na hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi ni maneno ya Allah, lakini hairuhusiwi kusoma kwenye swala. Hiyo ndio tofauti ya hadithi al-Qudsi na Qur'an. Alhamdulillah, leo tumechukua muda mrefu.
Mwalimu, nina swali.
Okay, naam, karibu. Tumalizie na Soncho.
Wakati unaswali, yani sura na bismillahi moja, lakini wakati unaswali umeswali labda sura umesoma nusu, alafu baadaye unataka uendelee, utasoma tena bismillahi?
Ah, okay. Yani ilikuwa bismillah iko mwanzo
Yani Ehe, alafu nimesoma nusu rakaa nyingine na naendelea yani.
ukakata. Ah, okay.
Sasa
Katikati mwa sura sio muhimu kusoma bismillah. Okay. Katikati mwa sura Wewe hapa hutakiwi kusema bismillah, unasema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha unatoa salamu. Karibu Ukhti Saada, nilikukaribisha muda sana.
Ustadhi, swali ya mwisho.
Unajua unanikaribisha, lakini sasa naona mtu mwingine anauliza. Yaani sasa hivi naona kama hakuna mpangilio, kila mtu tu ana unmute and then they ask.
Taratibu umepotea.
Nidhani muda umekwenda, lakini kulikuwa kuna swali langu kwenye Suratul Huda ya 41 pamoja na Suratul Yusuf aya ya 11. Na inawezekana nitachukua muda, lakini nakuomba ustadhi, inshallah labda kesho tunaweza tuka nini kama muda utakuwa hauruhusu. Maana muda umeshaenda anyways.
Yeah, sahihi. Sasa hivi ni muda wa awali, nadhani saa 4 na dakika 1 hii. Sisi tusimamie hapa kwa sababu pia Au wengine waingie darasani inshallah kesho tutaanza na haya.
inshallah kesho, yeah. Haya, asante, shukran.
Shukran na Allah kulipe kwa uvumilivu. Tusimamie leo hapa. Hata kuna swali la Ukhti Aisha sijalijibu, lakini inshallah nitalijibu tena kesho Allah akipenda, sababu kesho ni siku ya marudio tu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam inshallah. One day
One day see you in Jannah.
See you in Jannah.